Asante sana, asante sana Alpha. Labda nianze kwa kusema nimesikiliza baadhi ya mambo ambayo yalisemwa. Hakuna kitu cha maana sana ambacho nilikipata na nikidraw kutoka kwenye kitabu ambacho mara nyingi tunakirefer sana cha The Art of War, kwa sababu wote tunajua miezi 12 inaishia siku tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho wangelifanya. Hiyo anticipation tulikuwa nayo, tunaijua. Sasa kwa kuwa tulikuwa tunajua sisi ambao tuko ndani, ambao tuko kwenye mipango, hatukustuka sana, lakini badala yake tunasema hata hiyo, pamoja na kwamba tunajua nini ambacho wangelifanya, ndio maana hata siku Maria alipokuwa amesema watakuja kusaini mkataba, mimi nilitoa taarifa nikawajulisha kwamba mkataba huo unaosainiwa ni upi, kwa sababu kama ni mkataba wa IGA ulishasainiwa, tunaujua. Kwa hiyo kilichokuwa kinajadiliwa sasa ni HGA, wote tulikuwa tunajua. Kwa hiyo actually kimsingi hakuna kitu kipya ambacho kimefanyika leo, ni vitu tulivyojua ambavyo vyote vinaonyesha jeuri ya CCM. Na jeuri ya CCM sisi tulishasema dawa yake ni moja tu, dawa yake ni maandamano yasiyokoma. Sasa kwa sababu mbinu imekuja wazi hadharani, sitaki sasa hivi ni preempt kile ambacho tutakuja nacho wakati wa press conference. Mimi nadhani niseme tu muwe watulivu, msiondoke kwenye laini yenu ya kupanga mikakati yenu ya mapambano ya kuelekea kwenye tarehe 9 ya Novemba, kwa sababu at the end of the day unless mnatangaza kunyoosha mikono, kwa sababu leo wameshafanya hivyo, kwa hiyo tumeshindwa, kwa hiyo tunyooshe mkono, tumekubaliana. Mimi naomba tukifanya hivyo tutawaumiza Watanzania wengi ambao wanategemea leadership kutoka kwetu. Watanzania wanategemea leadership kutoka kwetu.